Na tukisalia taarifa inayohusiana na masuala ya elimu, ni kuwa wanafunzi 25 kutoka familia maskini na ambao walipata alama nzuri eneo bunge la Alego Usonga watafadhiliwa masomo yao kutoka kwa mgao wa pesa za ustawi wa maeneo bunge CDF. Kulingana na mwenyekiti wa CDF eneo hilo George Odede, jumla ya shilingi milioni 1.7 tayari zimetolewa ili kuwawezesha wanafunzi hao kujiunga na kidato cha kwanza. Odede alisema walionufaika walichaguliwa kupitia mchakato mkali ambao ulihakikisha kuwa ni kesi zenye uhitaji mkubwa pekee ndizo zilizochaguliwa. Aliwashauri wanaonufaika na mpango huo kuwa na nidhamu na umakini katika masomo yao na kuongeza kuwa wanatarajiwa kufaulu vizuri katika masomo yao ya sekondari.
This scholarship award was started by the MP purposely to get the most deserving candidates and students in order to help the disadvantaged families to get education. It is through education that those who come from the families of the less fortunate can also compete with the well-to-do families. I now say that today we are releasing a check of 1.7 million that is going to cater for these Form 1s that we have selected, numbering 25. Most of them are going to various schools. Some are going to national schools in Rift Valley, some are going to Nairobi, others are remaining in Siaya and Western Kenya. We advised them that as they go off to those schools, let them be our pride for Alego Usonga. It is known that we compete with other constituencies, and it is through them that we can compete and make Alego Usonga a better constituency. If it were not for limited resources, we would have taken everybody. We went through and saw how Alego Usonga is. Most of the families are disadvantaged, and we are yearning if bursaries would be, allocation could be increased in future to cater for a bigger number.